Katika kaunti ya Trans Nzoia, wawaniaji watano wamejitosa uwanjani kumrithi gavana wa Trans Nzoia anayeondoka Patrick Khaemba anayestaafu baada ya kuhudumu mihula miwili.
Kaunti nambari 26. Kwa miaka mingi kaunti hii ya Trans Nzoia pia inatambulika kama ghala la taifa. Hii ni kutokana na ukwasi wa uzalishaji wa vyakula kwa wingi. Ikiwa na idadi ya watu 900,000, 395 kati yao ni wapiga kura wanaotazamiwa kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ujao. Kiti cha ugavana kimewavutia wagombea watano: aliyekuwa mshirikishi wa bonde la Ufa George Natembeya, mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa, wafanyabiashara Dorcas Njenga na Moses Khaoya, huku mwanajeshi mstaafu Philemon Samoei pia akimezea mate kiti hicho. George Natembeya ambaye atawania kiti hicho kwa chama cha DAP Kenya anasema atatumia ujuzi wake wa kuwa mshirikishi wa kaunti 14 katika eneo hili la bonde la Ufa kuhakikisha wananchi wananufaika na ugatuzi.
Lazima kuwe tayari kwa mabadiliko, tutakuwa branded, maana tunataka wafanyikazi wa serikali wote they account for their time kwa serikali. Sio unakuja asubuhi unatoa koti unaweka kwa kiti alafu unaenda kufanya mambo yako. Hapana, hapana. Tukifanya namna hiyo ndio tuta catch up na counties ambazo zimetuacha.
Natembeya anasema kukwama kwa miradi ya maendeleo kumewanyima wakazi nafasi ya kupata huduma kaunti hii.
Sitaki kuwa kama wale magavana wengine akichaguliwa, akipata mradi ya mwenzake alianza, hata kama imefika 99% anawacha huo anaanza yake. Na hiyo ni pesa ya Wakenya. So sisi tutaenda kufanya ile audit, tujue mradi umefika wapi, nini kinahitajika, alafu tu complete hizo miradi zote.
Daktari Chris Wamalwa wa chama cha Ford Kenya anasema rekodi yake ya kufanya vyema katika midahalo katika bunge la kitaifa na utekelezaji wa maendeleo chini ya hazina ya CDF kunapaswa kutumiwa kama vigezo vya kumchagua.
I've gone personally to help in terms of oversighting projects za CDF. You can see kila mahali watu wanasema mheshimiwa amejenga makorofa, ametengeneza mabarabara, ametengeneza malaboratory because of my personal intervention in terms of oversight.
Anasema eneo hili huzalisha vyakula kwa wingi huku wakulima wakiachwa kupitia dhiki kutokana na gharama ya juu ya pembejeo.
Muhimu ni serikali ya county through public partnership or through private partnership establish program yenye itasaidia mkulima wa kawaida apate bei nafuu ya mbolea.
Wagombea wengine Philemon Samoei wa UDA, Dorcas Njenga wa ODM na Moses Khaoya wa ODM pia wanawarai wananchi kutowachagua wagombea wanaonekana kuwa wanasiasa bali mameneja wa kuhakikisha maendeleo yote yanasambazwa vijijini. Wagombea hao wakisema ajenda zao zitasaidia kaunti hii kuimarika kimaendeleo.
Mimi nasema nitafanya kwa wazi, kwa haki na kuhakikisha hakuna hata senti moja ambayo inapotea katika ile njia ya corruption.
Ya kwamba nikiwa gavana wa ODM ambaye hana ukabila, ambaye atajoin, atalete unity kwa makabila yote, ambaye atamaliza ufisadi.
Nitahakikisha ya kwamba value addition, lazima tununue factory hizo ni milling plants ambazo zitaongeza value in our productions.
Na huku mapambano haya yakionekana kushika kasi, jibu ni nani bora kuwakilisha wakazi wa Trans Nzoia Agosti 9.
Kwanza atuboreshe mandhari ya mji huu wa Kitale. Hasa ukiangalia mabarabara, hata saa hii tukitaka kuenda mahali na pikipiki inabidi tutafute njia mbadala.
Sasa tunataka gavana mwenye tunachakua hapa, mwenye tapikia kura, mwenye anajua ukulima Trans Nzoia iko namna gani.
Nataka tu barabara zitengenezwe, town kwetu kama town zingine kama Eldoret kama wapi, yaani maendeleo ya kuleta wananchi wapate pia wafurahie mji wao.
Bei duni ya mazao na uhaba wa stakabadhi ya hatimiliki ya mashamba katika eneo hili la Trans Nzoia ndio itawachochea wakazi wa eneo hili kumchagua gavana. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.